Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV Kenya, karibu ndani ya Fichuzi. Hapa leo tuko na mgeni wetu Mchungaji Elvis ambaye amekuwa akifanya shughuli za uchungaji, lakini leo tuko na mada tofauti sana ambayo tunajaribu kuongelea kuhusu wachungaji ambao huhudumu kwa madhabahu bila wake. Hao wachungaji wanakaaje? Wanaweza fanya nini? Ni kipi haswa hawawezi wakafanya, na kwa nini wakaruhusiwa kuhudumu kwa madhabahu bila wake? Kwa sababu tumetembea kule nje, wengi wakisema sasa huyu mchungaji hana mke na anahudumu kwa madhabahu. Mchungaji kama huyu anaweza tusaidia aje haswa kama sisi tukaona tuko kwa ndoa, wengine pengine wameingia katika shughuli zingine ambazo hazifai. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hasija leta ama kabla mchungaji Elvis kuongea, basi kumbuka kuacha alama ya subscription, ndiposa kila wakati tunapokuletea mahojiano haya ili uzidi kupata yale ambayo tunajaribu kuchanganua ama kuzungumzia. Basi asante kwa kuweka hiyo alama ya subscription. Basi ndugu Elvis au mchungaji Elvis, karibu.
Nashukuru sana kwa siku ya leo na mtazamaji wetu aliyo pale nyumbani anayetutazama. Unajua mara mingi anaweza jiuliza mchungaji Elvis anatokea wapi na ni kabila gani? Mimi natokea sehemu za Maragoli, sehemu inayoitwa Sabatia, na nahudumu na kanisa za kiroho ambazo ni kanisa za kisasa zinazo ambapo watu wengi wameanza kuingia katika zile kanisa za kiroho. Tunaingia katika mada yetu ya siku ya leo ambao umeniuliza swali kuhusu mchungaji ambaye hajaoa lakini anahudumu juu ya madhabahu. Naweza kuambia jambo la kwanza, wakati Mungu anapoita mtu, huita mtu kwa sauti yeye binafsi. Akishamuita atampa msaidizi wa kumsaidia. Sasa jambo ambalo liko, unaweza pata mchungaji huyu Mungu amempa maono lakini bado hajafikia kiwango cha kupata mke. Ni kama Suleimani. Suleimani babake alipokufa na Mungu akachagua Suleimani, akampa maono Suleimani. Na Suleimani alipofika sasa umri ambao anafaa akamilishe yale maono, ndipo alipotafuta mke. Sasa kumaanisha mtu anaweza tumika, lakini kabla hajafikia ambao maono ya kutumikia mke, ambapo kuoa mke, huwezi mblame kwa sababu Mungu amemuita, lakini wakati itakapofika sai ambao wakati mzuri ataoa, ama wakati ambao itafika wakati ambao Mungu amempa utarajio wa kuoa ataoa, ama bado wale ambao utapata awenda akona ambao mwanamke aliyochagua, lakini bado anampima ajue tabia zake. Haizi oa tu mtu kwa sababu yeye ni mchungaji, haizi oa tu mtu abruptly kuoa kwa sababu ya kuoa. Lazima pia angalie category nao wa mtu huyu atakuwa msaidizi katika madhabahu kunisaidia, ama atakuwa ambao kielekezo cha ku-encourage wale wa mama, ku-encourage wale ambao young generation kama wasichana. Lazima huyu ataangalia hicho kiwango. Sasa utapata kweli atatumikia Mungu kwa muda fulani, lakini kabla paka angalie ambapo afike kiwango kama vile Suleimani alivyofika. Ndio wakati alipoenda akasema, sasa nimepata mke ambao atanisaidia kubeba maono ya kujenga hekalu la Mungu vile babake Mungu alikuwa ameambia babake Daudi. Huyo ukisoma ni pale ambao Wafalme wa Pili ambao utapata mstari wake mlango wake wa tatu, kuanzia hapo mlango wake wa tatu utasikia alienda kwa Farao ndio akapata kule mwanamke. Sasa kumaanisha ambao maono utayabeba, lakini wakati itapofika mzuri wa kufanya yale maono, sasa Mungu atakupa njia.
Umesema ya kwamba si lazima huyu mchungaji aoe. Inafika wakati ambapo unapata kuna makanisa ambayo yameweka zile sheria kusema kwamba iwapo mchungaji huyu hajaoa basi hawezi akahudumu katika haya madhabahu kama mchungaji, bali atakuwa tu kusaidia pale chini mpaka wakati ambapo utakuwa umeoa, ndiposa watakuweka katika kile kiwango cha uchungaji.
Ni swali nzuri sana. Jambo naweza kuambia huo ni ambao ubaguzi. Kwa sababu mtu huyu kama ana mwito na anaweza fanyia Mungu kazi. Ndio maana nimekuambia ukiangalia wale ambao watu Mungu aliowachagua walitumika na mwisho wakapata wake njiani. Sasa kumaanisha Mungu anapokupa neema, atakupa neema Lakini ile neema itakupeleka kukutana na ule mtu unaotaka. Sasa kumaanisha wanaozuia ama ile kanisa unaopata inazuia mtu ule kutumika juu ya madhabahu ni makosa. Ni kama kwa mfano utapata wanaozuia mwanadada kufanya kazi kwa madhabahu, kusema ati mwanadada hafai, lakini Yesu alipokuja alisema inawezekana, akatumika. Kwa sababu ilikuwa tumewakazia kuwafungia nje.
Nani alikuwa kwa kazi?
Ambao hiyo ni ukipata ni ile katika ambao Old Testament. Old Testament ilikuwa inakubali mwanamke anaweza kanyaga madhabahuni, ambao mwanamke hawezi tumika. Lakini wakati ambao New Testament ilipokuja, ndio unaona kuna watumishi wanaotokea, wanaweza shona vitambaa vya madhabahu, wanaweza fanya kazi ya madhabahu, lakini ambao ya ile Old Testament ilikuwa inawazuia.
Sidhani kama Old Testament ilikuwa inawazuia vile umesema kwamba kushona vitambaa na vitu vingine, kwa sababu hata Old Testament kuna wengi ambao walikuwa wanafanya tu hiyo kazi ya madhabahu, lakini pale ambacho wengi husema kwamba wanawake hawafai kuhubiri.
Sasa ndio jambo ambalo kwa sababu ambapo umepata ufunuo mzuri, kwa sababu ndio nimekwambia ni ambao kazi zinazotumika katika madhabahu, ambao unapata hata kule kufanya usafi makanisani, upata ambao kupanga kanisa, kupamba ni part of mahubiri, kwa sababu mtu hawezi kaa mahali ambapo kuja kuwa smart. Kitu ya kwanza, mahubiri ya kwanza lazima angalie kwa smart.
Mahubiri ni nini?
Mahubiri ni kile kitu ambacho kinafanya mtu anakuwa encouraged kwa ile jambo linalomtesa. Utapata anapohubiriwa kile kitu kinaguza moyo wake, anasikia kimemguza imani.
Unaweza eleza mtazamaji tofauti ya mahubiri na mafunzo?
Tofauti ya mahubiri na mafunzo. Tofauti ya mafunzo ni ile ambao unaweka watu katika kuwafunza polepole jambo wakaelewa, kulijua, kufahamu. Na mahubiri ni ile jambo ambalo kuna ambapo kitu kinachotesa mtu kindani, na wakati unapohubiri kuna uwezo ambao unaotokea, utapata mtu anasikia kweli hili jambo limeniguza mimi na ninatakana mimi niokoke ama natakana mimi nikombolewe. Lakini mafunzo ni ile ya kumwambia unaweza acha hiki kitu kwa pole pole. Yaani kumwambia kama ndugu yangu
Sasa kupanga kiti kinawezaje fanya mtu kujua kuna kitu kinaniumiza ndani?
kuniumiza ndani, ambapo ni pati ambao ya mafunzo na ni pati ambao ya mahubiri.
Ndio sasa ndio nataka kujua kupanga kiti, huyu mtu anayepanga viti anahubiri aje?
Huyu mtu anayepanga viti kazi yake ni ambao kwa mfano kazi yake ni ile ambao anapamba kanisa. Anayekuja kukaa, jambo la kwanza ataangalia ninapokaa pako sawa. Kwa sababu mtu anapotoka nyumbani, unajua jambo la kwanza huwezi kuja tu kaa pale ambao kanisa lililochakaa.
Mahubiri yanatoka wapi?
Mahubiri yanatoka kuanzia ambao kwa kile kitu ambacho mtu anafanya. Utaangalia kitu cha kwanza ni mavazi. Mtu ataangalia mtu huyu anapohubiri, atahubiri anasema Yesu anaweza, Yesu anabariki. Na ambapo anapoangalia Yesu anabariki, ataangalia mavazi yako. Kweli Yesu amekubariki? Sasa mpaka ajue wewe Yesu amekubariki.
Okay, na mahubiri yenyewe yanatokea wapi?
Mahubiri yanayotoka ni katika vile vitabu ambao unapata ambao waliotangulia, wachungaji waliotangulia mbele yetu, ambao ni wale ambao waliokuwa manabii, ambao waliokuwa walimu, waliotangulia mbele yetu. Unapata tunachukua katika zile ambao vitu waliofanya na mafunzo waliokuwa nayo ku encourage watu.
Hasa kwa upande wa kupanga viti sasa ndio nilikuwa nataka kujua kwa Biblia iko wapi?
Kwa Biblia utapata ambao wakati unapata Mungu anaambia, hata unapata wana wa Israeli anaambia Musa, waambie wajipange, wakawe smart, ambao nitawatembelea milango zao wakaziandae. Unaona, yani kumaanisha mahubiri ya kwanza Mungu aliyowatengeneza ni kuambia wajiandae.
Acha nikuachie hapo kwa sababu hata mtazamaji ukiwa pale nyumbani unaweza kubaliana na mwinjilisti Elvis akisema kwamba eti kupanga viti ni njia moja ya mahubiri. Je, haya mahubiri yanahubiriwa kwa njia gani? Lakini mada ya leo zaidi ni kuhusu wachungaji wanaohudumu kwa madhabahu kama hawajaoa, na amesema kwamba si lazima mchungaji aoe ndiye ahudumu kwa madhabahu. Lakini swali langu kwake, iwapo wanandoa wamekosana na wewe hujaoa na unahudumu kwa madhabahu, utawezaje kuwashauri hawa wanandoa?
Umeuliza swali nzuri sana ambalo jambo la kwanza naweza kuambia Mungu huwa anapea ambao mtumishi wake hekima. Na akishakupa hekima ambao utaona kuna mambo ambao utapata ule aliyo na roho atasuluhisha kiroho, ambao Mungu atampa mwelekeo kusuluhisha. Na ule ambao unapata baada hajafikia kiwango cha kiroho ama ni mwalimu. Kwa sababu nilikwambia katika nyumba ya Bwana kuna vipawa tofauti. Utapata ule ambaye ni mchungaji mwalimu, Utapata ule atatumia wale wazee walio kanisani wa hekima kumsaidia. Ndio maana unasikia lazima atakuwa na hekima.
So kumaanisha huyo mhubiri mwenyewe hawezi akashauri hawa wanandoa, kwa sababu katika lengo lake, katika kiwango chake hawezi, yani hajui, kwa sababu hajakaa kwa ndoa, hajui vile ndoa zinavyoenda na hayuko kwa kiatu cha ndoa. Unajua wanasema iwapo kiatu ambacho umekivaa wajua mahali ambapo kinakufinyia, na wewe hujavaa hicho kiatu na hujui sasa hii ndoa inawafinya wapi, namna ndoa zinavyoenda, na wewe umeletewa huyu mtu au amekosana kwa nyumba, na wewe hujai kuwa na hiyo experience ya kukosana na mkeo, kwa sababu tunajua hata wahubiri hukosana na wake wao. Hakuna mtu ambaye anasema kwamba ati sisi tunakaa salama, tuko tu saa miaka zote. Sasa watu wamekuletea
Ni jambo lizuri sana wale watu wamekuletea ile jambo ukawasaidia, ambapo unajua maana ya kuambia, utapata ambao mchungaji, every mchungaji ana ulemavu wake, na ule ulemavu utampa ambao wa kumshikilia mkono. Juu unaona wakati Mungu alipoona Musa ana ulemavu wa kuongea, alimpa Harun. Hasa kumaanisha mchungaji anapokuwa katika ile altar, kuna wasaidizi wanaweza msaidia. Utapata kuna pale mzee kanisa, utapata kuna pale mama mshauri, utapata kuna pale mama kanisa. Unaona kama ataona lile jambo limemshinda, ataliingisha katika wale wazee na waingie katika kamati, wakalishe wale wadada na wawaeke katika ambao ule dada na ule ndugu wamwambie ndoa inakaa hivi, inakaa hivi. Na kwa upande ambao kama ni ule alio na roho, ataangalia ndani mwa maono, Baba atamfunulia maono akamwambia shida inayokumba dada ni hii, ama shida inayokumba mwanaume ni hii. Atamwambia dada, kama shida inayokukumba ni wewe unakuwa kila wakati ni mwenye ambao kelele mingi kwa bwanako, Roho wa Mungu anasema uache. Na kama ni mwanaume kitu inayomkumba utapata kama wanamosi wanaume unapata ni ulevi. Utapata atamwambia shida inayokukumba ndoa yako unaona ina yumba yumba ni kwa sababu unakuja kama umelewa unapiga mke. Roho wa Mungu anasema uache kwa sababu Mungu amemfunulia ndani. Sasa kumaanisha ni courage yake itatokana na roho, na yule ambaye ni mwalimu courage yake itatokana na wale wazee walio katika kanisani. Kama utapata Mungu alipomwambia Musa watafute wazee ambao watakusaidia, watakuwa kando yako kukupa hekima.
So mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, je, unakubaliana na mchungaji Elvis ya kwamba mchungaji kama hajaoa anaweza hudumu kwa madhabahu, na pia wanandoa wakikosana pia wanaweza shauriwa, na wakishindia, yani yakishindikana zaidi, basi wanaweza peana wale wazee wa kanisa ambao wanaweza shughulika na mambo ya ndoa. Basi weka komenti yako hapo chini kabla tujamalizia kipindi hiki. Lakini wacha tukuulize swali lingine, mchungaji Elvis. Je, huyu mchungaji ambaye hajaoa, kuna watu hufanya harusi na najua makanisa za kisasa bado zinafanya harusi. Je, huyu mchungaji anaweza fanyisha wale maharusi?
Umeongea jambo lizuri sana na ambao utapata, unajua jambo la kwanza lile nilikuambia, mchungaji huyu utapata ana ambao marafiki na ana wale ambao ni ambao wasaidizi wake walio nyuma yake, ambao utapata kuna ambao utapata kama tuseme kwa mfano ni bishop, utapata ana assistant bishop, ana wachungaji ambao wanaomfuatilia pale, na ambao katika category ya church utapata kuna viwango fulani mchungaji huyu kama ulio na hekima utavigawanyisha. Utasema kwa sababu naona ndugu huyu ambaye ni mchungaji na amefanya ndoa atasimamia marriage. Unaona sasa hekima, utakuwa na hekima ya kulinda huduma. Huenda wewe Mungu amekuchagua, amekupa maono, lakini bado hujafunga ndoa, lakini una maono, una vision ya kulinda church. Hasa ambao kuna wale watu ambao Mungu atakutumia wasaidizi ambao wataka kusaidia kukupa njia na forward ya kufanya ile mambo. Utapata wachungaji wengi hata paka wa leo wako ambao wajaoa na ambao wako na makanisa makubwa, lakini kanisa zile zinafanya harusi. Utapata kuna assistant pastors, kuna senior pastors, kuna reverends ambao wanaofungisha ndoa. Sasa utapata anatenga kiwango fulani cha kusema ambao kama mimi mchungaji nina ambao watoto wangu ambao nao ndani katika nyumba hii ambao wanaonisaidia, nao utasimama kwa hiki kiwango, utasimama kama Harun. Unaona Harun alikuwa anasimama mahali fulani, unapata Musa alikuwa anasimama mahali fulani. Sasa unapata ambao hapo pale pa ndoa hapatakuwa na shida, ndoa itafanywa.
Oh, kumaanisha sasa huyu mchungaji ambaye hajaoa Hawezi akafungisha zile harusi kwa sababu kuna wengine ambao wako pale ambao wanaweza kufanya kwa niaba yake.
Of course.
Na sasa japo umesema hivyo, lakini japo kuna hawa ndugu zetu kanisa la Katoliki, tunajua wao wameoleka kwa madhabahu, so wao hufanyisha harusi. Je, kama hao waweza semaje?
Ambao kwa upande wao unapoangalia, jambo la kwanza utapata yeye ameweka covenants, na ambao jambo la pili utapata sheria ya ile ambao altar anaotumika imemruhusu. Na ambao ndio maana nimekuambia utapata hekima inaweza fanya, utafanya tu ukiwa na hekima na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuambia fanya, kwa sababu ambao mimi najua unafanya kazi yangu na Mungu anakupa hekima, na utapata zile ndoa hata zitasimama. Sasa utapata jambo la kwanza ambao kama ndugu zetu ambao unaopata Wakatoliki wanao, unapata mchungaji ule ameweka agano na madhabahu na amefunga ndoa na madhabahu, amefunga ndoa na Yesu Kristo. Sasa unapata amefunga ndoa na madhabahu, yeye anaruhusiwa, anaweza fanyisha harusi. Na ambao pia unaweza pata ambao ule mchungaji ambaye pia ni wa kiroho, ambao vile Roho wa Mungu atamuelekeza. Ndio maana nimekuambia tunafuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu vile atamuelekeza atafanya.
Asante Mchungaji Elvis. Kwa mtazamaji ambaye yuko pale ama anatutazama sasa hivi kwenye runinga yetu ya ama kwenye chaneli yetu, basi kumbuka kuacha alama ya subscription hapo hivyo, na kabla hatujamalizia kutazama, anakuuliza swali, je, anachokiongelea mchungaji Elvis ni cha ukweli ama unaonaje? Je, mchungaji ambaye hajaoa anaweza fungisha watu harusi ama lazima apeane wale ambao wako na ule ujuzi ama ambao wameoa? Na cha pili, iwapo mchungaji huyu ako na kanisa lake, hana kanisa lingine, yeye ndiye ameanzisha lile kanisa hai, na mtu anataka kufunga pale harusi, atafanya aje Elvis?
Umeuliza swali nzuri sana, na jambo naweza kuambia, maana umesikia nimekuambia ameanzisha kanisa lake na ambavyo vile Roho wa Mungu, unajua kitu ya kwanza unapoanzisha huduma, Roho wa Mungu anakupa vision ya ile ministry, vile utaielekeza na vile wale watu watakao kuja utawa encourage, na vile watu watakao kuja, kwa sababu Roho wa Mungu amejua hata watakuja wanaotaka kufunga ndoa, Mungu atakupa njia. Utapata ambao kama utaona, unajua jambo la kwanza unaweza fungisha ile ndoa, unaweza fanyisha ile harusi. Lakini jambo la ambao unapata ambao mchungaji yule anaweza angalia akasema, ambao mostly unaona kama hizi za sasa mitandao zitakuwa na matusi, oh hajafunga ndoa, oh sijui nini, lakini anaweza fungisha kwa sababu yeye ndiye aliyopewa will ya ile church. Anajua vile Roho wa Mungu alivyomuelekeza. Sasa utapata jambo anaweza angalia akasema kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya ambao watu wataongea mambo ambao si mazuri kama kwa mitandao, anasema acha nitafute rafiki yangu, kwa sababu mchungaji yote atakuwa na rafiki wake ambao ni kanisa lingine ambao ako mahali fulani. Utapata kama ambao kama kwa mfano mimi ninao marafiki ambao utapata na marafiki kanisa fulani fulani ambao unaweza ambia rafiki yangu kuja unitembelee, na ambapo rafiki yangu anakuja kunitembelea namwambia niko na hii issue na hii na hii, na nimeuliza Mungu akaniambia nikwambie unisaidie. Na utapata ambao mnasaidiana. Na wakati tena anaweza kuwa na issue ambayo anasema wewe na yeye ana kipawa cha kufanyisha jambo fulani, na wewe una kipawa cha maono, anakuambia kuja unisaidie kanisa langu maono. Sasa unapata mnasaidiana.
Basi mtazamaji, hivyo ndio Elvis anasema kwamba iwapo umeanzisha kanisa lako na kama Roho Mtakatifu amekuambia unaweza fungisha harusi, unaweza fungisha. Na unajua ukumbuke hapo wewe hauna mke, haujaoa. Na kama ikiwa mbaya sana, unajaribu kuita rafiki yako kutoka kwa kanisa lingine. Lakini sasa tuache pale, tujue baada ya mchungaji wa lile kanisa lingine kuja kufunga hii ndoa ama kufanyisha harusi, je, ile marriage certificate itakuwa inaonyesha kanisa lipi?
Unauliza swali nzuri na ambao utapata jambo la kwanza ndio nimekwambia kuna will ya church, na ambao unaopata kuna will ya church, unapoenda kuchukua ile license huwa inakupa ruhusa ya kufanya kila chochote unachotaka. Unaweza pata ule mchungaji anaweza fanyisha, lakini ambao kupeana ile certificates inatoka kwa church yako.
So inatoka kwa church.
Yeye ni msaidizi wako ambaye amekuja kukusaidia. Yaani umeenda ukaangalia huyu mchungaji ni rafiki yangu, ametoka kanisa fulani. Sasa unamwalika na anakuja, ambao mmesikilizana. Unamwambia ndugu yangu, mimi nina ulemavu mahali fulani, Na pia anajua ambao wakati, kwa sababu anajua pia ana ulemavu mahali fulani, kwa sababu kila mtu ana ulemavu mahali fulani. Na sasa anasema kwa sababu mimi na ulemavu mahali fulani, na mimi nataka unisaidie kwa ulemavu wangu, na mimi nitakusaidia kwa ulemavu wako mahali fulani. Wakati ameenda kuuliza wewe, enda ana kipawa cha maono, wakati utaenda umsaidie katika kanisa lake ambao ama ana kipawa cha kwenda crusades, wewe uende crusade umsaidie kuleta watu, yeye atakupea certificate usaidi? Haizi kupea, lakini yeye atafaidika kwa ile ambao jambo uliofanya. Na pia ambao wakati unaopata yeye anakuja kusaidia hata kufungisha ile ndoa, mwenye anayofaidika ni wewe ile mwenye ile kanisa.
Basi mpenzi mtazamaji, kama uko pale, kumbuka kuachia subscription na pia uache comment pale vile mchungaji amesema kwamba si lazima certificate itoke kwa yule mwenye amefungisha ile kanisa, amefungisha ndoa. Je, kwako unakubaliana? Kuzidi kuzitazama na upate notification ya kujua kwamba video zetu mpya zishawekwa kwenye mtandao. Asante kutazama chaneli yetu, kumbuka kusubscribe.